Leo ni kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria ambapo kwa Arusha shughuli mbalimbali zimefanyika ikiwemo utoaji wa elimu ya sheria kwa wananchi kupitia njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari. Shughuli nzima ya wiki ya sheria imefungwa rasmi leo katika viwanja vya TBA Arusha, huku mgeni rasmi akiwa ni Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Arusha, Mheshimiwa Joachim Charles Tiganga. Mapema katika shughuli hiyo, Bi Teresia Sedoyeka ambaye ni hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Arumeru na mwenyekiti wa kamati ya elimu akaeleza namna walivyofanikiwa katika utoaji wa elimu kwa jamii.
TAWA 214. Kwa upande wa vyuoni na mashuleni, St. Augustine tulitoa elimu kwa wanafunzi pamoja na walimu 138. Ilboru ilikuwa walimu na wanafunzi 863. Kisimiri ilikuwa na wanafunzi 1163. Kwa upande wa halmashauri ya jiji Arusha DC na vijiji vyake, viongozi ambao tuliwapa elimu ambao ni wenyeviti wa mtaa, vijiji na watendaji wa kata walikuwa 143. Kwa upande wa magereza tulitembelea gereza kuu ambao ilikuwa na jumla wafungwa 711, ambapo 400 wafungwa na mahabusu 711. Kati yao 688 ilikuwa ni gereza la wanaume na 23 ilikuwa ni gereza la wanawake. Pia kwenye upande wa mahabusu ya watoto kulikuwa na mahabusu 6. Kwa hivyo basi jumla ya elimu kwa upande wa redioni, katika mabanda, vioni na shuleni katika wiki ya sheria na kwa upande wa watendaji wa mitaa, vijiji na kata na magereza, mahakama na pamoja na wadau wake tumeweza kuwafikia makadirio ya wananchi 194,405, 194,405. Naomba tujipongeze tafadhali.
Kwa upande wa mgeni rasmi, Jaji Mfawidhi Mheshimiwa Joachim Charles Tiganga amesema kwa mwaka huu mafanikio ni makubwa katika swala la utoaji elimu na msaada wa kisheria kwa jamii.
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekuwa nasi kwa kipindi chote ambacho tulikuwa kwenye wiki hii ya kutoa elimu pamoja na kutoa msaada wa kisheria, na tumewafikia watu wengi kama ambavyo umesikia takwimu. Na kimsingi kwa takwimu hizi maanake tumevunja rekodi ya mwaka jana, na katika hali hiyo kwetu sisi ni furaha, lakini pia tunajivunia timu ya watoa huduma waliokuwepo hapa na waliokuwa maeneo mbalimbali. Timu ya watoa elimu wamefanya kazi yao vizuri, kila mdau ameshiriki vizuri, na wananchi wengi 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 wamefikiwa na wengi wamepata mafanikio kwenye wiki hii ya utoaji wa elimu. Sasa tumehitimisha zoezi hili la utoaji wa elimu. Kwa hiyo tunajiandaa na kilele ambacho ni kesho kutwa siku ya tarehe 1. Tunawaalika wananchi wetu wa jiji la Arusha pamoja na viunga vyake wafike kwa wingi kwenye kituo chetu cha utoaji wa haki pale Mahakama Kuu ili kusudi waweze kusikia hotuba mbalimbali, lakini pia kushuhudia pia watumishi wa mahakama namna ambavyo wamejiandaa kusherehekea siku yao pamoja na wadau wengine. Kwa hiyo ninawakaribisha wananchi wafike bila kukosa siku hiyo, na tutaanza mapema saa 1:30, saa 2 asubuhi.
Na katika elimu ambayo mmeitoa kwenye jamii, ni kipi hasa ambacho mlikuwa mnakilenga?
Tulikuwa tunajitanabahisha kwa jamii huduma tunazozitoa, lakini pia kauli mbiu yetu ya mwaka huu ambayo ilikuwa inatutaka tufanye kazi zetu kwa kufata mifumo inayotuweka pamoja na umuhimu wa dhana ya haki katika ustawi wa taifa letu.
Kwa upande wa Bwana Alex Kahera, yeye ni mwananchi ambaye anaeleza namna alivyonufaika na wiki hii na elimu aliyoipata.
Najivunia tu kwa sababu mawakili wamenifungua, wamenipa upenyo mkubwa ambao nilikuwa siujui, jinsi ya kufungua kesi, jinsi ya kuiendesha kesi na haki zako za msingi.
Kilele cha wiki ya maadhimisho ya sheria kitaifa kitafanyika Februari mosi mwaka 2024 katika viwanja vya Chinangali jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria
Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Boniface Allen.